Siasa hizo zimekuwa nyingi, tuweke siasa moja kando, siasa ya pili kando, tuingie katika masuala mengine ambapo mshukiwa wa ujambazi ameuawa na maafisa wa polisi katika eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa, huku wengine sita wakikamatwa na kuzuiliwa kituoni. Hatua hiyo ya polisi inajiri baada ya mashambulizi ya genge la vijana wenye silaha dhidi ya wenyeji katika mtaa huo. Polisi wanadai kuwa walimuua mshukiwa huyo alipokuwa akijaribu kumshambulia afisa wa usalama. Kulingana na wenyeji, genge hilo lilikuwa limejihami kwa panga na silaha tofauti tofauti. Watu tisa walijeruhiwa katika mashambulizi ya usiku wa jana. Polisi wanasema washukiwa watafikishwa mahakamani kesho, huku wakiwahakikishia wa wenyeji usalama wao.
The government is on top of things because it is fully equipped, because we have so many officers with a lot of training. And we can say without fear of contradiction that we shall not be intimidated by these criminals who are not even have no design of whatever they do.